Mamia ya vijana wamejitokeza katika nyuga mbalimbali kwenye zoezi la usajili wa makurutu watakaojiunga na idara ya magereza hapa nchini. Kwenye kaunti ya Tana River, zoezi hilo liratibiwa kufanyika kwenye magatuzi madogo ya Bangale, Tana North, Tana River, Ngale Dertu, Tana Delta na Kokani. Katika gatuzi dogo la Tana River, vijana tano, tatu wa kiume na wawili wa kike, wamefuzu kwenye usajili huo uliofanyika katika uwanja wa michezo wa Hola.
Nafurahia kwa kupata hii kazi sababu sio mara ya kwanza, sasa ni mara ya tatu. Nimejaribu polisi, nimejaribu KDF, bahati nzuri nimefanikiwa hii ya prison. Nasikia furaha sana sababu tulikuwa wengi, natumai, nashukuru nimekuwa miongoni mwa wale tulioshinda.
Ni leo mara yangu ya kwanza kujaribu na nimefaulu, alhamdulillah, nashukuru.
Haya yanajiri huku vijana katika eneo la Asa gatuzi dogo la Kokani wakieleza furaha yao kwa mara ya kwanza zoezi la usajili wa makurutu eneo yote kufanyika eneo lao ambalo wanasema imekuwa ikiwagharimu kusafiri zaidi ya kilomita 80 kwenye vituo vya usajili, aidha Garsen au Hola.
Hapo mbeleni huwa tunagharamika mara mingi, huwa tukienda equipment ikiwa Hola huwa tunagharamika karibu shilingi 10,000 na mtu anaenda kaikosa hiyo kazi. Sasa venye imekuja hapa imetupunguzia gharama.
Mwanzo mpaka wakati ya uchaguzi mpaka tuchome tikiti, na saa hii kuanzia hapa mpaka Garsen ni 98 km, ama kwenda Hola ni 186 km from Asa. So sasa hiyo kitu saa hii imekuwa rahisi.
Kutoka Mungu aumbe hii dunia, hii location, hatujawahi fanyiwa recruitment hapa ya askari yoyote, hatujawahi fanya. Hapo mbeleni tunaenda Hola, tunaenda Nyingila, tunateseka.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.